Sasa what has happened is the opposite. Mlima imemwondokea forever. Western imemwondokea. Kisii wameondoka. Wamaa wameondoka. Western wameondoka. Pwani wameondoka. Ni one term, si one term? Sasa Kenya hakuna mtu naongea nani atakuwa rais. Wanaongea ni nani ataondoka. Si ndio maana tunaendelea? Sasa yule atakuwa ndio nataka tupange. Kwa sababu hii ingine mtu ya kufukuzwa hiyo imekubali. Sasa yule atachukua na vile serikali itapangwa, I want us to go together. Tukishikana na Wamaa, tuongezewe Wakamba, Wakisii, Waluhya, watu ya payslip, Gen Z, one, see one, one term. This game is over. Unless tushindwe kujipanga. Sasa watu wangu wakaniambia, makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Si ndio? Sasa tumefika kwa mto, dereva anaitwa Kasongo amesema shukeni. Sasa siti yako na steering. Sasa gari ya mtu logbook ni yake. Sasa zilikushuka. Aniambia tengeneza gari ya Kenya. Lakini sana sana Wamaa wakuwe pale. Ndio mimi nikaita hao viongozi. National chairman anatoka Kajiado. Deputy Secretary General anatoka Narok. Watu ya Samburu tumewekea nyinyi kiti yenu, tutaweka hapo. Hii ni chama yenu. DCP is your party. Please own it and drive it the way you want. Ndio nikamwambia Seki, hakuna siku tena Wamaa watakuja kwa meza ya kitaifa kupitia broker. Kwani nyinyi hamuna watoto wamesoma? Wamaa hamjazaa watoto? Si wamesoma? Wamaa watakuwa meza ya kupanga Kenya direct bila kupitia kwa mtu. Na nyinyi Wamaa naona mlikuwa mnajua huyu Kasongo. Ukweli ni kwamba Wamaa hawakupigia yeye kura. That is the truth. Ile kura amepata Narok ni ya Kikuyu na Kipsigis. Ile kura amepata Kajiado ni ya Wakikuyu. Ya Wamaa walipigia Raila. Sasa huyu Raila ameshikana na Kasongo. Si ameondoka kwa hesabu?